Ya, ndio hii hapa nimepata mzee, umeniheshimisha. Bila wewe hapa nisingetoboa.
Akaiweka rehani roho yake.
Huyu achomoke. Niko naye, nakula naye sahani moja.
Gwiji, gwiji, gwiji. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako.
We Aikan. Aikan. Mbona umalizi kutandika hicho kitanda?
Namalizia.
Unajua mteja anakaribia kufika.
Ndio namalizia jamani.
Fanya haraka Aikan. Aikan huyu anakuja, anakuja Aikan. Toka. Toka. Mambo.
Safi.
Karibu sana. Huyu ni mdogo wangu. Aikan, uje kusalimia?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Karibu sana.
Hamna shida. Baby. Nimeshanoa kisu tayari. Kwa hiyo unahitaji kula nyama. Kwani wanasema kwamba mchuzi wa mbwa inabidi unywe ukiwa wa moto.
Karibu sana, karibu ndani. Aikan, nisubirie huko.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda.
Aikan, nakuja sawa?
Wewe nenda bwana. Sawa.
Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Unasubiria nini hapa? Ah, nipe. Nikukuta kule.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani.
Shikamoo mzee. Mbona unaangalia kwa hasira hivi? Kuna kitu nimekukosea?
Sikiliza kijana, acha kufuatilia watu usiowajua, utakuja kuungua.
Hivi huyu mzee anajielewa kweli? Nimeona kabisa tunda linapita. Niliacha. Watu wanasema kabisa hata nyuki yule asali. Lakini unaweza kupata nyuki alafu kaambulia madonda.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Pole.
Ah. Vipi? Mbona unajiliza?
Nani?
Wewe mbona unalia? Kuna tatizo?
Mimi hata sielewi.
Babe, usijali, huyo waga na matatizo ya macho. Utakuta ameanza kumsumbua.
Okay, sawa, hamna shida. Ila nimeenjoy sana. Na kweli wewe ni mzuri. Na uzuri wako unaanzia ndani mpaka nje pia. Mama hajakosea kukuzaa. Lakini pia nimpe hongera kungwi ambaye ameweza kukufundisha. Kwani amekupa kila kitu na hajawa mchoyo. Ni kungwi gani huyo?
Mimi huyo ndio nimemfundisha.
Achana naye huyo. Ah, baby. Asante sana.
Okay, asante pia. Okay, sawa.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani.
Asante. Bye.
Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Umeziona hizi? Umeziona sasa hapa?
Sasa sampa wapi wewe mtu gani eti mmeshamaliza huko ndani mnakuja tena na nje hapa mnaanza kushikana shikana hapa, unaanza kumpetipeti wakati mimi hata unifanyiagi hivyo. Mmeshamaliza ndani, badala malize tu ya ndani mnakuja hadi nje. Unajua mimi naumia.
Basi, basi sasa msamee basi yaishe basi. Basi. Basi tena. Bado unaendelea kulia? Hautaki hizi?
Nataka.
Unataka utaki?
Nataka.
Unataka utaki?
Nataka.
Ah, nenda ndani katandike. Nenda ndani katandike.
Naenda. Ya, siku nyingine mimi nikimpetipeti tena hivyo nampiga mawe.
Basi sawa, samahani, samahani basi.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Mama, ile kazi ambayo ulinipatia nimeifanya kwa uweledi wa hali ya juu sana.
Safi sana binti yangu. Sasa kazi ndio inaenda kuanza. Lazima tumpoteze baba yako.
Lakini mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Wakati natoka eneo la tukio, kuna kijana alikuwa akinifuatilia.
Kijana?
Na alikuwa akinifuatilia huku akiniita.
Alikuwa anakuita kwa jina?
Alikuwa anasema we dada, we dada.
Huo utakuwa ni msukule wa baba yako. Na ameutuma kuja kutuchunguza. Sasa ngoja nimfuate huko huko.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Kama mali nimeshakuachia na mtoto nilikuachia na hata nguvu nilizokupatia nimekuachia pia, na uliweka agano la kutokukanyaga nyumbani kwangu. Sasa leo umefuata nini hapa?
Sikiza mzee Kikoti, sina shida na wewe wala sina haja na wewe. Kilichonileta hapa ni taarifa tu ya kuwa hiyo misukule yako ulioiachia mitaani inaharibu kazi za watu. Ni bora hiyo nguvu yako ndogo uliobaki nayo ungeiweka kwa ajili ya kufuga misukule yako. Alafu ni huruma yangu tu nimekuja kukupa taarifa ili usiharibikiwe.
Angolile, umependeza. Yaani siamini kama kweli nimekuona, maana nimezurura sana kutafuta hapa kwenu hadi nimechoka. Lakini sasa hivi umebadilika sana, umenenepa kweli kweli na umekuwa mzuri sana. Au umeshaolewa?
Hebu subiri kwanza. Wewe sema tu shida iliyokuleta, usijifanye unanijua jua sana. We vipi?
Ina maana umenisahau? Sisi tumesoma shule moja sisi, shule ya msingi Special One. Wewe si Angolile Kikoti? Na mimi ni Chiwanga yule yule, sijabadilika. Hebu niangalie. Nilikuwa napenda kupiga picha kwenye michezo, umetashunta, na pia hata walimu walikuwa wanapenda kunipa simu yao na kuwapiga picha. Leo hii mimi umenisahau Angolile?
Chiwanga, wewe ni yule ambaye ulikuwa unapewa simu na walimu unawapiga piga picha kwenye michezo tukitembeleana.
Yes, ndio mimi.
Nashukuru sana kwa taarifa, ila acha kumwamsha simba aliyelala, maana akiamka atakulalua. Na nakuonya, acha kumtumia mwanangu katika vita dhidi ya baba yake kwa ajili ya tamaa zako binafsi. Ukiendelea utakuja kukutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho tangia uzaliwe. Mimi ndio mzee Kikoti.
Ama kweli sasa hivi napoteza kumbukumbu au kisha umeshatoboa? Una maisha mazuri, nyumba nzuri, geti kali, umekuwa sasa hivi wakishua mpaka unafikia tu kunisahau mimi.
Ehe, ulipotelea wapi?
Mimi niliendelea na masomo, lakini sasa hivi nipo likizo. By the way, tuachane na hayo. Unajua nimezurura sana kutafuta hapa kwenu, na isitoshe jua kali sana na kiu. Naomba tuingie ndani ukanipe maji ya kunywa.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Angolile, mbona unanizuia mimi nisiingie ndani? Au kosa langu mimi kuomba maji ya kunywa tu?
Twende tukaongelee huko.
Mbona kama kuna kitu kimeanguka humu ndani?
Oh. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa,
Angolile. Mbona umenizuia mimi nisiingie ndani? Vipi kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida, ila ndani kule kuna wageni, hivyo isingekuwa vizuri sisi tukawaingilia mazungumzo yao, ndio maana tuko hapa tuzungumze tu, lakini kwa wakati mwingine unaweza ukaingia tu ndani.
Okay, sawa. Lakini siku hizi umenawili sana. Vipi kwani? Umeshaolewa?
Niolewe wapi? Kwanza nakimbilia nini kuolewa wakati nipo nyumbani kwetu?
Safi. Kumbe dodo langu bado lipo. Halijachukuliwa na mtu yeyote mpaka leo.
Nafasi yako sio angai, mwacha masiara yako bana.
Kama sera gani hapo? Kitu gani ambacho wewe kijui kwani hapo Angolile? Sasa mimi si nilikuwa mpenzi wako tokea tupo shule.
Yaani na wewe Chiwanga, bado unakumbuka yale mapenzi ya kitoto? Hebu tuachane na hayo bana. Karibu kwa kuwa umekuja kunitembelea, usiache kuja tena.
Hauna hata haja kunikaribisha. Kwa sababu nishapajua hapa kwako. Utaona mimi kila siku hapa asubuhi, mchana na jioni.
Utaweza kuvumilia kuwepo hapa muda wote?
Kwa uzuri wako sasa mimi nashindaje? Utanichoka wewe tu hapa.
na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa
Haya, karibu.
Okay, sawa, wacha mimi nikapumzike, maana nimechoka sana.
ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana.
Nitarejea kwa wakati mwingine.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Angolile, unakimbilia wapi huko ndani?
Mama, kuna kazi naenda kufanya mara moja, nakuja sasa hivi.
We Ango. Jamani, anakimbilia kazi gani huyu binti? Ah!
Chiwanga,
Pale nilipokuwa nimekaa pale. Na hapa sio kina Angolile hapa. Sasa imekuwaje nimerudi pale pale nilipotoka? Ila ugeni huu. Sema huu mtaa nao njia zinafanana fanana kama tupo Magole. Okay, sawa. Ngoja nikamuulize Angolile. Hapana, itakuwa ni udhaifu. Mimi mtoto wa kiume. Ngoja nikaze. Ila raundi hii kisha sirudi tena hapa. Nitafika nyumbani. Ngoja nikaze.
Kikwapi kitambaa niyafute machozi. Gwiji, gwiji, gwiji.
Ati basi.
Unajisikiaje?
Najisikia kama vile nenda mbinguni.
Unaenda mbinguni? Nikapata fursa tena kama hii.
Yaani nikija kwenda kule mbinguni. Sawa. Unajua nakuwa nakuaje? Nakuwa mama.
We. Kichwa kadafu. Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Unajua mimi nakupenda sana. Ndio maana afu na bahati kweli ya kupata mtu mwarabu kama mimi. Kwetu nina visima, afu nitakupeleka Dubai. Ukirudi hapa narudi na gari hizi mbili, moja unapakia hapa, unaenda nao kazini, nyingine unaenda nao gengeni.
Acha uongo wewe. Wewe kununua magari wewe. Yaani labda ungesema labda yale magari ya 1500 yale ndio ungesema magari yawe kununua. Umekuja kwa mguu hapo unasema magari wewe. Acha mbwembwe. Wewe sema umekuja kujia nini utoe sasa mpaseti?
Aika. Nyamaza. Unajua unaongea sana wewe. Haya, akitoa hizo sampa unampa wewe?
Nini?
Unauliza nini?
Angolile, mbona wangu wangu mpaka chumbani? Unaenda kufanya nini?
Mama, nilikuwa naandaa chakula cha leo usiku. Kuna kijana kajichanganya, anajifanya kunijua sana. Hivyo nilikuwa namfunga. Na hata hivi tunavyoongea yupo barabarani analandalanda tu. Nasubiri kigiza kiingie, ajilete mwenyewe kilingeni.
Basi Mungu katuona binti yangu.
Ehe, mama, vipi huko ulikoenda kwa baba? Imekuwaje?
Huwezi kuamini mwanangu. Habari zako baba yako anazo zote. Anajua kila kitu. Anajua wewe ndio ulienda kukimbia dawa pale, ili atakayepata tatizo pale ajulikane ndio yeye. Na mbaya zaidi, kanirushia dawa hii hapa.
Kwanza umetandika kitanda?
Wewe unabisha ulikuwepo? Nikuokotee mawe au nikuzibia kofi? Afu sijali, leo nimejaa, nimekuja na pesa. Kule mtaani wanapenda kuniita Mo. Unajua hapa kuna hela kidogo, nataka nifuge vitu vyangu. Sawa. Pokea basi.
Aika, kachukue hii. Naomba ukanunue pipi.
Haya.
Usichelewe kurudi.
Haya, sawa.
Sasa hivi.
Haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako.
Unawezaje kuishi na huyu pimbi?
We, usimdharau hivyo, unajua nani wewe?
Nani? 45 au 32?
Yaani hivi wewe kutoka kote huko unaniletea mimi huku 500?
Wewe kukupa 500 mbona kama una shukrani? Unaweza kwa ipati ujue hiyo hela.
Yaani wewe nikwambie kitu, siko hapa kwa ajili ya kujicholesha. Nipo kwa ajili ya sasampa. Kama unazo weka chini tuongee. Kama huna naomba uondoke. Hivi unaniona mimi wa 500 eh?
Hela gani unataka tena? Nimekupa jero, ujue hata nimeipatia wapi. Sisi wanaume tunapambana, tunabeba zege.
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi sio wa 500. Kama hauna hela nyingine naomba uondoke.
Unyama, mimi naondoka. Ila naomba jero langu.
Ha? Nikurudishie 500? Ha? Kitu kikienda kwa mganga ndugu yangu hakirudi. Sikukutuma unipe. Naomba uondoke.
Oa. Hizo dharau. Mimi ni 45. Chewaso, sio chewaso. 500 yangu naitoa.
Yaani wewe vipi eti 500 tu?
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani.
Unashtuka nini? Mbona vitu vidogo hivi?
Mama, amewezaje kuchimbua wakati nafikia nilikuwa mwenyewe, hakuna anayeniona.
Angoliwe. Kuchimbua vidawa vidogo vidogo hivi mbona sio kazi? Ni vitu rahisi sana. Alafu isikutishe binti yangu, babako hakuna anachokijua. Niamini mimi, mimi ndo mama yako. Hakuna anayenitisha. Bita usimnyama kiamua jambo lake, hakuna anayepita mbele yake. Nitakuwa bega kwa bega mimi na wewe. Nitakapotia mguu tu na wewe umetia hapo hapo. Naamini uko kwa mtu sahihi. Mimi ndo mama yako. Kama unataka mambo mazuri, kuwa bega kwa bega na mimi, na mimi binti yangu ninavyokupenda, sitakuacha kwa lolote. Kila ninapotia mguu, mwanangu huyu hapa. Kama mimi nikiwa jembe na wewe lazima uwe jembe. Mimi ndo ninayekupenda mwanangu. Hakuna mtu yoyote anayekupenda zaidi ya mimi.
Mama wewe ni genius. Unajua ni genius. Hey, haki ya Mungu. Nilichelewa wapi kukufahamu mapema.
Na raundi hii tukishindwa kumuua kwa kutumia watu, nitasimama mwenyewe.
Haya mama, tutakutana chakula cha usiku.
Ngoja mimi niende ndani nikabadilishe nguo.
Sawa mama, nenda. Tukutane chakula cha usiku.
Imenona?
Kumbe je?
Ina mafuta?
Jambo lege lege.
Mimi leo nakula paja.
Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Chiwanga. We Chiwanga. We Chiwanga.
Oh. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu, eti sifuri ni namba haina gamana.
Hivi imekuwaje? Mtoto mbona kapitiliza kabisa? Umeona kabisa anakuja mpaka nyumbani.
Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Anafika hapa ananiambia tena mtaani huko, alafu sijamuona tena.
Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana.
Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Hivi hii imekaaje hii eh? Tangia tulivyoahidiana chakula kinafika saa 4 mpaka saa hizi saa 8 chakula hakijafika. Wakati kwenye zamu zetu sisi saa 2 tu chakula tumeleta. Alafu mnakuja kusakama wenzenu chakula kikiwa hakijaleta. Nyinyi mmekaa kimya tu hapa.
Tau, unavyopaniki utazani hiyo nyama haiji. Kama ungekuwa na njaa, si ungekula huko kwako? Si ungekila hicho kibwana chako kisichoeleweka. Hebu kaa kimya huko. Tena shona mdomo wako. Tulia, nyama inakuja. Hebu nenda kamlete. Afu Tau, punguza mdomo. Unakaa unapiga piga kelele tu nyama nyama. Kwamba wewe ndio una mdomo sana. Tau, sipande kichwani. Tena iwe mwanzo na mwisho kunikoromea. Mbona hivi?
Mama, nimeenda hadi nilikomfungia kule hayupo. Nimeenda mpaka nyumbani kwao hayupo. Na nimejaribu kumwangalia njia zote lakini sijamuona. Sijui atakuwa ameelekea wapi.
Umeona we mama uliojikuta una majibu? Eh? Tujibu sasa saa hizi tunakula nini? Kwenye zamu za wenzenu kujikuta vimbelembele wa kula nyama na kujilamba vidole. Eh? Nyie zamu mmetulia tu hapo. Yaani nasema hivi, na hapa mimi siondoki bila nyama, siondoki.
Sasa unyamaze, chakula kinakuja.
Ndio utupe hiyo nyama, la sivyo ndugu yangu hapa sing'oki. Kama mnavyojua kudambua vinyama vya wenzenu, tunalidambua hilo linyama la mwanao. Na vile lilivyo nona, nalitamani sana alijui.
Subiria, ninakuja mara moja.
Ndio ukaleta.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Angolile, ulikubali mwenyewe kuingia kwenye chama. Ni kwa nini unaenda kinyume na wenzio? Eh? Unajikuta umemaliza, si ndio? Kwa kumtoa huyo mamako. Sisi tuliowatoa watoto wetu, tuliowatoa baba yangu na mama yangu, nimemtoa kwa ajili ya chama. Mbona sisi hatulingi? Umeambia utafute mtu yoyote kwa ajili ya chakula cha usiku, lakini hata hilo umeshindwa. Unataka kuambiwa nini wewe? Ulilazimishwa? Si ulitaka mwenyewe?
Mama, mimi nimekosea kitu gani? Na sio kwa makusudi, kama nyama si ushaleta.
Unajisikia wewe unachoongea? Unajua nimemtoa wapi yule? Unajisikia Angolile wewe? Unajua nimemtoa wapi? Au unaongea tu, si ndio? Unajiona uko sahihi wewe? Umekosea sana. Tena kama ungekuwa sio binti yangu.
Habari za hapa bwana?
Salama mzee mwenzangu, karibu.
Asante. Vipi, ulikuwa umelala nini?
Ah, hapana. Nilikuwa nimepumzika tu. Karibu.
Asante. Mzee mwenzangu, mguu huu ni wa kwako. Nimekuja hapa na tatizo kubwa sana. Sawa bwana. Hilo tatizo ndugu yangu bwana, kuna kijana wangu kaja hapa, ni mgeni. Kaondoka jana asubuhi. Nimekuja kumuona jioni, alafu akiwa na hali mbaya sana. Yaani alikuwa kachafuka, sasa sijui katoka kwenye mpira, siku kwenye mpira, lakini hali yake ilikuwa sio. Baada ya kufika pale nyumbani kwangu, mara nikaona kapitiliza. Mimi najiuliza yule si mwanangu, mbona tena anapitiliza hapa? Au kwa sababu ya ugeni na nini anaweza akapotea. Mimi nikamfuata nyuma. Kumfuata nyuma sikumuona tena. Mpaka nakuja hapa kwako hapa sijamuona tena. Sasa mzee mwenzangu, hili ni tatizo. Na nimeona nije kwako ili uweze kunisaidia. Mpaka ninapokuja hapa kwako sijui nifanyaje. Sijui kwa kumpata wala kwa kumtafutia. Kwa maana hiyo nimekuja hapa ndugu yangu unisaidie. Tunafanyaje ili tuweze kumpata?
Mzee mwenzangu, nikuondoa wasiwasi. Mwanao utampata. Ila tu nikupe ushauri mmoja. Endapo mwanao ukimpata, umwambie aache kufuatilia watu wasiowajua, hasa wenyeji wa kijiji hiki. Nadhani unanielewa. Maana mwanao hapa mtaani yeye ni mgeni kabisa, na kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Ni kweli. Tatizo la vijana wetu hawaambiliki. Unaweza kuambia jambo likaingilia huku likatokea huku. Sasa mzee mwenzangu, hapa nitampataje?
Nitakusaidia kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi, misikitini na makanisani pia. Na kama watamuona huko watamleta kwako, na hata kama hawatamuona basi atakuja tu yeye mwenyewe nyumbani. Ondoa shaka, yule ni mtu mzima.
Ujue naogopa sana, maana ile hali aliyokuwa nayo jana, yani ilikuwa sio ya kawaida, inanitisha sana.
Mzee mwenzangu, yule ni kijana, huenda alienda kucheza mpira huko akachafuka, na ndio maana ukamwona yuko vile. Ondoa shaka, atarudi.
Basi Bakoti, ngoja mimi nikuache. Sawa.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mama, sijafanya kwa makusudi.
Nisikilize Angolile, siku nyingine ikijitokeza nitakaa pembeni nikuache peke yako. Sitasimama na wewe tena. Wewe nitumbulia hayo macho yako kama mjusi kabana na mlango.
Yaani mama, ndio unanifokea, ndio unaniambia mambo yote hayo.
Kwa nini mimi? Ina maana nimekosea kukupenda, si ndio? Oh, mama.
We Angolile. Angolile. Yaani mimi naongea vizuri tu afu unanisusia, si ndio? Kwa nini ninachoongea hapa ni kibaya, si ndio? Si kwa faida yako wewe. Uchawi si umeutaka mwenyewe wewe. Hasa ngoja mimi niondoke.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Bwana Kikoti, sasa hivi kuna mtu unaishi naye?
Na mgeni tangia juzi yuko hapa.
Haya Bwana Kikoti, ila hakikisha haya ulioniambia mimi na yeye anayapata, maana tusije tukajikuta mimi natafuta na wewe unatafuta. Sawa Bwana Kikoti?
Haina shaka mzee mwenzangu.
Okay, haya mimi nakuacha.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Kijana, pumzika. Hapa uko sehemu salama. Japokuwa kwa sasa huwezi kuongea chochote, lakini nina imani utapona.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Basi mwanangu. Basi binti yangu. Si nipo mimi mwanangu jamani. Oh, basi binti yangu. Pole. Basi binti yangu. Basi basi.
Sikiliza. Kwanza hongera sana, umefanikiwa. Lakini huo mgomba mliolaza humu ndani nitakuja kuuzika mwenyewe.
Eti sifuri ni namba japokuwa haina maana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Angolile, umeshapita mwaka sasa tangu mama yako atuache hapa duniani. Hatujui huko aliko, kama yuko peponi au motoni. Lakini hili ni funzo kubwa sana kwetu. Yatupaswa kujiandaa ili na sisi ikifika zamu yetu tukawe sehemu salama. Lakini pia hili ni funzo kubwa sana kwa watoto wenye roho mbaya kama yako, wanaoweza kuthubutu kutoa uhai wa wazazi wao waliowaleta hapa duniani bila ya kuwa na huruma hata chembe.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Nafahamu kuwa wewe ndio uliyepeleka ile dawa chumbani kwake, lakini kutokana na kinga ambayo nilikuwa nimempatia ulishindwa kutoa uhai wake. Ndipo akaja huyo shetani mwanamke asiyekuwa na shukurani, mkasaidiana kutoa uhai wa mzazi wako. Mama yako aliyekuweka tumboni mwake kwa miezi 9, akaiweka rehani roho yake na akariski maisha yake kipindi cha kukuzaa wewe.
Mume wangu, nimefurahi kuona ujio wako na mwanangu kipenzi Angulile katika nyumba hii ya milele. Lakini nakuomba sana, mpende Angulile kama ulivyokuwa ukinipenda mimi, kwani yuko kwenye vita ambayo inapigwana gizani. Wewe pekee ndio unaweza kuishinda. Hivyo nakuomba sana usimwache apigane peke yake. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, GWIJI, GWIJI. GWIJI, GWIJI, GWIJI.
Hivi mzee, umekuwa ni mtu wa kunigisha madawa kila siku, na nikikuuliza maswali yangu haunijibu. Kwa nini? Sasa mzee, mimi nakuuliza swali la maana hapo unacheka.
Sio kwamba nakucheka kijana, bali nimefurahi baada ya kuona akili zako sasa zimeshaanza kurudi. Hebu kanichukulie vile viti ndani.
GWIJI, GWIJI, GWIJI. GWIJI, GWIJI, GWIJI. Kikwapi kitambaa niyafute machafu. Moyo umetanda hofu, Imani yangu dhaifu, eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako? Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Baby, mbona kuona kama uko sawa?
Kuna vitu tu haviko sawa na vinanichanganya sana, lakini usijali, nimeitikia wito.
Lakini baby, naipaswa kujua matatizo yako yanayokusibu.
Nimekuambia nimeitikia wito, nimekuja kukusikiliza. Unasemaje?
Okay, tuyaache haya. Baby, nimekuita hapa bana, mimi nina tatizo. Tunamjua yule mwanangu yule nilikwambia anasoma chuo, yule kaja likizo, ana wiki nzima. Sasa jana asubuhi alitoka hapa, alivyotoka mpaka jioni giza linaingia ndo anarudi. Na alivyorudi, alikuwa anarudi, yani alikuwa kachafuka, ana hali mbaya, kachoka, yani hata sikuelewa kitu gani labda kimemsibu. Na alipofika karibu na nyumbani alipitiliza, na mimi nikamfuata nyuma. Lakini cha kushangaza, mbele sikumuona tena, mpaka ninavyoongea hivi hapa sikumuona tena. Ndio maana nimekuita hapa ili uweze kunisaidia tujue tunafanyaje.
Mbona kama unanichanganya? Unasema umemuona eneo la nyumbani, umemfuatilia akapotea. Kapoteaje sasa? Kulikuwa kuna kichochoro?
Yaani hata mimi ndo kinanishangaza, na nimekuita hapa ili uweze kunisaidia kumtafuta, labda kaenda sehemu yoyote ile, labda nini, kwa sababu mimi hapa yani nimechanganyikiwa, hata sijielewi.
Umenichanganya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kijana, nisingeweza kukujibu maswali yako kwa sababu akili yako haikuwa sawa, ila leo sasa naweza nikakujibu.
Nakusikiliza mzee.
Ile siku ambayo umekutana na mimi, tayari wachawi walikuwa wameshaichukua akili yako na kukuandaa kuwa chakula cha usiku. Nilivyokuona barabarani unazurura, tayari nilijua nini kinakusibu, nikaamua kukuokoa. Na kama nisingelifanya vile, mpaka sasa tunavyozungumza hapa usingekuwepo duniani. Na mpaka sasa hakuna mtu yoyote anayejua kwamba wewe uko hapa. Na hata siku ile wachawi walizunguka sana kukutafuta na walikuja mpaka hapa, lakini hawakuweza kutambua kama wewe uko hapa kwangu.
Sasa mzee, kwani wewe ni mganga?
Kijana, mimi sio mganga, ila mimi ni gwiji.
Gwiji?
Halo,
Nurudini, baba yako mzee Chiwa amefariki.
amefariki?
Ndiyo, na hapa tupo kwenye maandalizi ya kwenda kustiri mwili wake huko, hivyo wape taarifa ndugu na jamaa huko wa karibu.
Hapana, haiwezekani.
Sasa kwa nini siwezekane? Ndio ishatokea hivyo Nurudini.
Imekuwaje mpaka amefariki? Alikuwa anaumwa au?
Usiku wa jana alikuwa nzima kabisa yani, lakini tunaamka asubuhi tunakuta ameshafariki. Kwa hiyo sisi hatujui alipatwa na nini usiku. Hivyo ndugu yangu, basi tu kazi ya Mungu haina makosa, ndio ishatokea hivyo.
Haiwezekani mtu alale tu amke asubuhi kafariki.
Ndio hivyo Nurudini, unajua kazi ya Mungu siku zote haina makosa, afu Mungu ndio fundi. Kwa hiyo ndugu yangu, fanya juu chini ufike msibani.
Sawa.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Baby, kama nimesikia umesema baba kafariki.
Baba kafariki. Na haiwezekani eti mtu alale tu alafu asubuhi aamke kafariki. Hivi kweli inawezekana hiyo?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Tumwachie yeye. Na hatuwezi kushindana naye.
Okay, sawa. Ila baby, mimi nitakuachia hili jambo, uendelee kumfuatilia huyu kijana. Mimi itabidi niende kwenye msiba. Nikazike alafu nitarudi. Nikirudi naomba nipatie taarifa umefikia wapi. Kama utafanikiwa kumpata, basi mwambie nimeenda msibani, mwambie babu yake kafariki. Sawa.
Usijali, tuko pamoja.
Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Hapo nyuma mimi nilikuwa mkuu wa wachawi Afrika nzima, na wachawi wote ndani ya bara hili la Afrika nilikuwa nawaongoza mimi. Lakini niliamua kuyaacha yote hayo baada ya kuona ajenda nyingi sana ni kuwazuru watu, tena watu wasiokuwa na hatia. Hapo ndipo niliamua kujitenga nao na kuachana nao kabisa.
Ina maana wewe ni mchawi?
Hapana, nilikuwa.
Basi sawa. Lakini hapa nyumbani kwako mimi natoka lini?
Utatoka siku ambayo nitakwambia utoke. Na utakapotoka hapa kijana, chunga sana mtu yoyote asikuone, na usije ukaanza kuzurura zurura ovyo, maana laundi hii wachawi wakikuona watakumaliza kabisa. Bila shaka umeelewa sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu.
Yule si ndo mzee nilionana naye kule? Inawezekana akawa mwenyekiti wa kijiji. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ngoja nipeleke shida zangu zote kwake. Natumaini zitaisha.
Gwiji, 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 gwiji.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Nilikuwa napita zangu kule, nikakuona umekaa hapo kwenye kiti. Nikahisi kabisa wewe unaweza kuwa mbunge wa kijiji. Kwa nikasema nije na heshima zangu zote nikuletee malalamiko yangu.
Mimi sio mwenyekiti.
Sasa unaweza kuwa nani? 45 au 32. Yaani kwa huo mwili wako ninapouona unaonekana kabisa wewe unatakiwa uwe mbunge. Lakini naona huna cheo chochote kile. Kweli mzee? Au nakosea ninachoongea? Kama nakosea naomba unisamehe. Unajua sisi vijana akili zetu hizi tunachojisikia kuongea tunaongea.
Aigad. Bwana shemeji, hivi ni sawa hivyo kweli? Ina maana unapita njia hata kunipa salamu?
Baba, unapoelekea wewe naenda kupiga bonge moja la mtofali.
Haki ya Mungu nakwambia wewe naenda kupiga bonge moja la mtofali. Sababu una shobo sana. Nani shemeji yako? Mimi shemeji yako mimi? Mimi shemeji yako.
Aikad, hebu acha mambo ya masiala bwana. Unajua juzi nilivyokuja kule nyumbani kwenu, nilivyotoka nje ulikuwa unalia. Nikashindwa kuelewa kwamba una shida gani. Lakini pia leo unapita hapo unashindwa kunisalimia. Kama kuna shida, sisi ni binadamu tunasaidizana tu kuliko kuishi hivyo.
Acha shobo. Acha shobo. Matatizo yangu mimi yanakuhusu wewe nini? Au shobo mdundo. Watakuja kukubaka, watakushindilia watu hawa. Yaani watakuja kuchangia Pididi na Baltazar, watakushindilia we baba wewe. Wewe endelea tu na shobo, nimekwambia sina tatizo.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Dada yako yupo nyumbani? Kwa sababu nimemisi minu yake Feni. Anajua sana katika zile engo na anajua kuweza kunitumikia katika tendo, na ana radha ya tofauti sijawahi kuiona. Nilienjoy kweli ile siku nilipokuja pale nyumbani, kwa sababu nimemcheki kwenye foni naona simpati. Kwa hiyo yupo.
Unachokitafuta utakipata. Haki ya Mungu nakwambia wewe jamaa, utachokitafuta utakipata. Kama umemkosa kwenye phone, si umtafute kwenye phone book. Tafuta kwenye phone book utampata, ila unachokitafuta utakipata mwanangu, hamna noma.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani.
Hebu sema shida yako.
Ila samahani. Najua nimeongea maneno mengi sana. Ila kwa ninavyokuangalia naona kabisa wewe ni mzee wa busara. Mimi na malalamiko yangu. Huwezi kuamini mtu anaacha muda wake anamtapeli yatima. Yatima kutapeliwa kweli? Haogopi hata dhambi. Kuna vijana wamekaa wameniibia yangu mimi.
Wamekudhulumu? Nani aliyekudhulumu?
Mimi hao vijana nawajua. Yaani ukitaka nikupeleke hadi kwao, tunaenda mguu kwa mguu. Naomba unisaidie mzee. Nionee huruma. Mimi ni kijana mdogo sana. Alafu nadhulumiwa kama hivi, jamii haipendezi kabisa.
Hebu twende.
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji. Kikwapi kitambaa niyafute machozi. Gwiji, gwiji, gwiji.
Mzee, usione amefunga mlango. Hao wameogopa. Walijua kabisa nitawajazia watu hapa au nitakuja na defender. Hii kesi ni kubwa sana ulofanya. Kunidhulumu mimi.
Hebu aongee mlango sasa.
Huyu si ndio kiongozi mkuu wa baraza la wachawi? Mbona yuko mtaani? Tena anaonekana kawaida kabisa. Au kuna jambo kaja kufuatilia? Hata kama kuna jambo kaja kufuatilia, ndo aonekane kawaida. Hii, hapa ni kuwa makini. Mambo yanaweza kuharibika muda wowote. Maana hata salamu yangu ameikataa. Inaonyesha dhahiri ujio wake sio wa heri.
Eti anajifanya na heshima. Muongo, huu ni unafiki. Huyu ana fujo sana huyu. Huyu ndo ananidhulumu pesa yangu hapo hawa wawili. Two people. Yeye na mwenzake mmoja. Yupo wapi? Hayupo. Huyu hapa. Umeona? Huyu na huyu amenidhulumu pesa zangu.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Kama mte.
Ongea nao nirudishie pesa yangu.
Wewe umechukua pesa huyo?
Ndiyo baba, lakini mahitaji ambayo alikuwa anahitaji mimi sikuridhika nayo. Nilimkabidhi mume wangu.
GWIJI, GWIJI, GWIJI. GWIJI, GWIJI, GWIJI.
Nimekutana naye kule barabarani, kalopoka maneno yote huwezi kuamini. Mpaka nabaki nashangaa, huyu Tau ni mtu aina gani? Ameongelea hadi swala la ile nyama, eti umepeleka nyama ya mzee.
Hivi Supa, nyama ya jana wewe ulielewa? Yaani nyama ya jana ilikuwa ngumu, afadhali ya ng'ombe ya Vingunguti. Yaani ilikuwa mbaya, ya uchungu, haifai hata kidogo. Sijui kale kazi wamekitolea wapi. Alafu wamekifuata kule wamekituletea sisi ili tu tulizike. Sasa ikifika zamu yangu mimi Tau watanijua vizuri. Wao si wanajifanya wajanja sana eh? Yaani mimi ikifika zamu yangu naenda kuwaletea kizee cha Sudani kilichozeeka. Wao si wanajifanya wajanja, trip hii nitawakomesha.
Sema kweli, hata mimi kipindi kile nimehangaika, nimehangaika, nimekosa. Niliamua kuletea demu wangu yule bonge bonge kabisa yule nimewaletea. Mpaka leo ninavyoongea kesi iko mahakamani. Ni vile tu serikali haiamini mambo ya kichawi. Ingekuwa inaamini leo hii nakwambia mimi ningekuwa nipo jela.
Yaani sasa usijali, tutawakomesha mwaka huu.
Ndio.
Yaani wao wanajikuta wajanja, sisi tutawakomesha.
Kweli.
Au wamelianzisha sisi tunalimaliza.
Si tupo, wataona, tutawaonyesha kwa kweli.
Yaani wataona.
Wameanzisha wakisha wanayamaliza.
Sawa mwanangu sana, mimi nafika hapo basi.
Haina noma, tutakutana baadaye.
Poa, bye.
Poa poa. Kwa kweli nimejifikiria sana mpaka nimeshindwa kupata majibu. Na hii swala naona huyu hatuwezi kuendelea naye kabisa kabisa, kwa sababu anatoboa siri zetu, anaweza akatuchoma muda wowote. Da.
Ina maana Tau amefikia hatua ya kuongea hayo maneno?
Ndio.
Yaani kumfadhili kote kule, mama anamfadhili, anambeba vingapi ambavyo amemsaidia. Leo hii akaya anazungumza mabaya juu yetu. Anapata wapi confidence ya kuzungumza hivyo? Ina maana yeye hajawahi kukosea? Vingapi anavikosea? Na mkuu mbona huwa anambeba?
Sasa huwezi kuamini, kubwa kuliko huyu Tau huyu unayemjua wewe, anataka madaraka.
Hivi unamkumbuka yule mkuu wa baraza la wachawi Afrika?
Ndio, nakumbuka.
Sasa huwezi kuamini, nimemuona kwa macho yangu, nimemuona hivi barabarani anatembea. Tena kibaya zaidi nikampa salamu, cha ajabu hajaitikia. Au nimemfananisha?
Hata hujafananisha, ni yeye.
Anafanya nini huko mtaani?
Yapata miezi mitatu sasa toka aachie uongozi, na aliamua kujitoa kabisa kwenye baraza, kaamua kuachana na mambo ya uchawi.
Sasa kiongozi ni nani?
Mimi nitajulia wapi? Unajua mimi na wewe tumeondolewa.
Sema ulitolewa, usiseme tumetolewa.
Kwani wewe upo?
Hata kama, kwani chanzo cha mimi kutoka ni nani kama sio wewe na huo umbea wako? Mimi natoa mambo huku nakuletea wewe ili upate kujua nini kinaendelea, wewe unaenda kupeleka kwa wakubwa. Ni nani wa kulaumiwa kama sio wewe? Tena usinitibue. Tuachane na hizo mada kwanza. Hapa sasa inabidi tufuatilie tujue nani yupo kwenye uongozi. Na kama uchaguzi bado, inatubidi sisi wote tuungane tujue namna gani ya kupata uongozi.
Sawa, lakini una kipi cha kufanya hadi Bibi Tausi asishike hiyo nafasi, ushike wewe?
Kumbe wewe unijui vizuri eh? Kwani wewe mama ni nani? Mimi hapa ndo Tau. Subiri uone mchezo utakavyochezwa.
Mume wake huyu ni dogo tu. Mwesi mfahamu, namuona siku hizi anakuja kuja sana hapa.
Hebu muite huyo mume wako.
Mume wangu ni huyo hapa baba.
Hebu mrudisheni pesa yake.
Aika, kalete ile hela.
Mimi sina.
Wewe ushaambiwa kalete hela. Mtu mzima akiongea anatakiwa asikilizwe, usete dharau, umesikia? Nitakupiga ngumi 100 sehemu moja. Haya, ingia ndani kalete pesa.
Kachukua hela kwenye meza.
Jua ili mtokee ni hili hili.
Ingia ndani kalete pesa.
Naleta kwani mimi nakupa pesa yenyewe ndogo. Pesa ni hata inakutosha basi.
Jamani baba, nenda kule.
Hamna cha salamani. Umeona nimekuja na mtu sasa hivi ndio heshima hizi. Wewe.
Nakupa wewe mjinga nini, mimi nampa msaidizi wako. Shika basi.
Pesa yenyewe ndio hiyo.
Ndio baba.
Umepata pesa yako?
Yeah, ndio hii hapa nimepata mzee, umeniheshimisha. Bila wewe hapa nisingetoboa. Nashukuru sana. Mimi ndo 45. Chewasi.
Ututishi mjinga nini? Chiwa sio sio chewa si, yani utakuja kujipitisha tena, yani ukija kupita na kupiga bonge moja la mtofali.
Aika. Ingia ndani.
Sasa hivi.
Ingia ndani.
Sawa.
Fanya haraka.
Sinaenda na wewe sasa hii.
Lakini mimi nikasema we, mimi siwezi. Naanzaje? Nitakuwa msaliti sasa. Hiyo mimi siwezi, na nimemwambia kabisa siwezi kushirikiana naye kwa sababu mimi siwezi kusaliti. Kwa hiyo mimi naomba kabisa tuwe makini na huyu Tau. Tuwe makini kabisa. Na ikiwezekana hili jambo naomba umfikishie mkuu.
Yaani sitaki kuamini haya maneno ambayo unaniambia. Nahisi nipo usingizini. Madaraka. Yaani mtoto mdogo kama yule. Usijali, nimefika.
Naenda jamani.
Tembea Aika.
Naenda basi. Mimi nitarudi.
Rudi kama mwanaume kweli, rudi. Rudi. Acha kujilegeza Aika, ni kweli kigodoro kinakushinda.
Sio najilegeza. Najilegeza hapa kati. Mimi nimechoka.
Aya, mimi nilobeba mandoo sasa na begi.
Hapa ni kama pigo ya moyo naenda mbinguni.
Bado hajapiga. Haya, ingiza godoro ndani.
Wapi?
Huku ndani.
Sawa, lakini mimi humo ndani. Awe, mimi humo siingii bwana. Yaani wewe mimi unaleta tu kurupu afu tena unanifukia hata uniambii kwamba mimi kwa nini tunahama kule hivi. Mimi nilikuwa nimeshapazoea. Kwanza nilikuwa nishaanza kutafuta demu.
Aika ni mume wangu. Hivi unamkumbuka yule mzee alokuja siku ile? Yule ni mzee hatari sana na namuogopa sana. Na ameshajua kazi ambayo mimi nafanya. Sitaki tena nikute pale nyumbani. Aika nielewe basi, au hujapapenda hapa? Nikurudishe kule ambapo hakuna nanilio, hakuna umeme.
Basi.
Nitakurudisha kule ambapo kuna umeme.
Si basi nimepapenda hii. Wewe na wewe. Wewe sasa. Mimi nitapapenda bwana.
Kikwepe kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana.
Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani cha mwenzako.
Shika na hizi. Shika bwana wewe.
Unanipokea?
Unajua mimi nitarudi nyumbani.
Usirudi hapo, usirudi hapo. Ah, nenda basi. Basi nenda kama unakubembeleza sana, nenda basi.
Basi.
Nakubembeleza sana au? Ah, nipe.
Nakutania. Nakutania nayo mke wangu utaniwi.
Ila pazuri kama unapeleka.
Ama niko na vitu.
Uvunje kichwa.
Naondoka.
Nenda. Nenda, kwani utakuwa kwanza kuondoka, nenda.
Hapo ujue nitarudi kweli mimi baba.
Ah, rudi. Nenda sasa.
Basi mpeleka mimi nakuja. Niende wapi sasa?
Umepapenda hujapapenda?
Nimepapenda.
Pazuri pabaya?
Pazuri.
Basi ndio hivyo bwana Kikoti.
Hivi aliyefariki ni baba yako mzazi kabisa?
Ni baba yangu mzazi kabisa na ndio babu yake na Chiwanga.
Pole sana.
Asante sana. Najua matatizo kwa binadamu ni kawaida, ila nimepita hapa ili niweze kukuachia majukumu ya kumtafuta Chiwanga, na kama itatokea utamuona au kupata taarifa yoyote, basi utanijuza. Mimi acha niende.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Bwana Kikoti, kuna tatizo?
Amna, kuna kamdudu fulani kalikuwa kananitamba tamba.
Mdudu. Basi mimi ndio hivyo bwana, naenda kwenye msiba. Kwa hiyo nakuachia majukumu ya kumtafuta Chiwanga. Jambo lolote ambalo utalipata basi utanijuza.
Sawa, basi nikutakia safari njema.
Okay, sawa. Mimi ngoja niwahi.
Basi.
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji. Moyo umetanda hofu, imani yangu
Pazuri ya chai, yaani mimi nimependa dirisha lake.
eti sifuri ni namba, japokuwa haina
Unaona madirisha yalivyo mazuri.
Nimeona.
maana.
Yaani hapa naanza kuhema.
Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Sasa hapa mke wangu nikupe siri sasa.
Umeanza.
Iweje utamani cha
Mke wangu nikupe siri.
Nini siri gani?
mwenzako, iweje utamani cha wenzako.
Mimi asubuhi, ile asubuhi nilikuwa naseleleka hapa.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Hadi kweli.
Ukivunja shingo juu unaenda hospitali mwenyewe, hakuna anayekupeleka.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Naweza kupanga lako.
Afu wewe mimi nishakuona wewe tukiwa tuko babani wewe muda wote tu mimi.
Kwanza nimevurugwa mimi, sijui hii kodi hapa nimelipa, lakini nimelipa nusu. Sijui kodi hiyo nyingine natoa wapi. Lakini afadhali nimefika hapa, maana kule yule mzee angenikuta tena pale. Hapana. Na unakumbuka Mama Juma anatudai eh?
Sio nakumbuka wewe kwa nini kutokea babani tu mimi unanigombeza naondoka, unabakia mwenyewe hapa naondoka.
Basi basi mwanangu. Unajua mimi mwenzako wewe mwanangu. Nakupenda hatari.
Hapo sawa nakunja pia mimi.
Lione linajikuta una lolote. Kwanza hata sikupendi mara basi tu.
Ningeondoka kweli mimi.
Uondoke wapi? Wewe unaweza kuniacha mimi?
Siwezi tena sasa. Chumba hiki una la mimi sina la chumbani wewe sebuleni.
Wewe rudi hapa, rudi hapa.
Wewe twende bwana.
Rudi hapa, unalala huku wewe.
Mzee, kwa nini umenizuia mimi nisiongee na baba yangu? Alafu isitoshe amekuja hapa kuleta taarifa za msiba babu yangu. Eh?
Sikiliza kijana, nimekuzuia usiongee na baba yako kwa sababu ya usalama wako. Na isitoshe hapo ungeongea tu baba yako angeweza kukuona. Halafu kiongozi wa wachawi waliokuloga wewe wa kule nyama ni mpenzi wa baba yako. Sasa hizo dawa ambazo nimekufunga wewe hizo huwezi kuonekana, lakini ukisubutu tu kuongea na mtu watu wote watakuona. Alafu mwisho wa siku wachoke kuona tu watakula nyama wewe. Na kwa sasa hali yako haijawa imara, nitakuweka huru pindi tu hali yako itakapokuwa imara. Na kuonea huruma kijana.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako? Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Hayo ndio walioniambia Igo.
Hivi Tau anataka kuingia kwenye anga zangu eh? Lakini hapana. Huyu atakuwa baba yako anakusanya nguvu kwa ajili ya kuja kututeketeza. Lakini kama haingii kichwani, itakuwa Tau huyu ujue ndio anajipendekeza kwa baba yako ili apate nguvu aje kushindana na sisi. Sawa. Kesho si ndio siku ya chakula cha pamoja?
Ndiyo mama.
Ni zamu ya nani?
Zamu ya Igo.
Sasa watumie taarifa washiriki wote. Waambie usiku wa leo nina tukio.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Nakuja.
Raundi ile nilimkosa. Ila mara hii ngoja nitafute plani B. Huyu achomoke. Nipo naye, nakula naye sahani moja.
We vipi?
Na
Mbona unalialia kwenye mageti ya watu?
dada, huwezi kuamini. Kabla wazazi wangu hawajazaliwa, mimi nilikuwa naishi kwa bro. Walivyozaliwa sasa hivi tukaamua twende kwetu. Wamenifukuza. Sina pa kulala, sina pa kula. Naomba niishi hapa dadangu. Na usione kama nitaishi bure, kwa kuwa nakupenda. Tunaweza tukajenga familia mimi na wewe, tukapata watoto.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotea.
Aikan, naingia ndani. Mtu yeyote akija mwambie sipo, na hata wewe marufuku kuingia ndani. Kuna kitu nafanya.
Sasa jamani, yu kulup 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 kulup. Kayavavanga nini huko? Au kakutana na watu wake huko amemchanganya. Haya.
Dogo, mrembo nimemkuta.
Ili kaa jinga, hata mie dogo. We jamaa unapenda shobo wewe, unapenda shobo atakuja kukubaka wewe. Sasa endelea, sijui na umemwona nani dogo hapa.
Sawa. Niambie basi kama yupo.
Unaona ni force au? Hayupo. Kafika hapa kaniambia mtu yeyote atakayekuja nimwambie hayupo, kaingia ndani humo katulia. Kwa hiyo jua tu hayupo sasa hivi.
Kwa hiyo kakwambia akija mtu mwambie hayupo.
Sasa masuala ya wazazi na kunipenda mimi vinahusiana nini?
Kuwa na huruma dada yangu. Niruhusu tu mimi niishi hapa. Na kuahidi sitokuangusha. Nitapambana kwa bidii. Nitapata hela, tutakuwa matajiri zaidi ya ulivyo wewe sasa hivi. Alafu dada yangu, unajua umepata bahati sana kupata mtu kama mimi. Sharkani hapa au Hrithik Roshan. Watu kama mimi adimu sana kupatikana. Kwa hiyo naweza nikakupa mbegu.
We kaka wewe, nisikilize kwa makini.
Sio kila mwanamke unayemwona barabarani anatafuta mabwana. Sasa endelea kunifuatilia fuatilia, unachokitafuta utakipata.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Afu wewe jinga eh? Kipi ambacho hujaelewa hapo? Ndio kasema hivyo.
Acha masiala yako. Tau!
Hi?
Oa wewe Tau!
Kajinga ili wewe.
Ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Ulamba. Kwisha. Mimi nilikwambia mzee, usifungue. Kimemlamba. Babake. Masiara nini? Ukapigwa teke nini huko? Mke wangu. Mke wangu. Kaliwa teke huyu. Nakwambia usiende oh. Mimi nataka haya sasa. Nimekulamba. Hilo teke hilo. Mke wangu. Mke wangu. Nikienda na mimi naweza nikawa teke. Dawa yake hiyo.
Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Huyu binti atakuwa ni nani? Na ametokea wapi huyu? Maana kila nikikutana naye ananipa ishara ya heshima ambayo hutumika kwenye mabaraza, lakini yeye sijawahi kumuona kabisa kwenye baraza na wala sijawahi kumuona kwenye kikao chochote. Sasa atakuwa ni nani huyu? Lazima niujue ukweli.
Mzee,
Vipi?
mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Vipi kwani? Kuna shida yoyote?
Hamna shida yoyote. Nimekaa napumzika tu hapa.
Basi sawa. Nilikuwa naomba nikatembee tembee, maana nimekaa ndani peke yangu. Alafu isitoshe, mimi sijazoea kukaa ndani. Naomba nikatembee tembee japo kidogo tu, nitazame mazingira hapa na kule, alafu nitarudi.
Kijana, muda bado. Muda ukifika utakwenda.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mguu wa bia. Mke wangu anadata nao kiona. Yaani. Inaweza kuwa malaika ndo kaleta au nani? Kwa hiyo na mtu katupa kweli. Ni muujiza huu.
Barua hii barua ya kuitwa mbinguni, malaika kaniona mwenyewe mimi Aroni kaandika leo saa 8 usiku tutakuwa wayo na kikao muhimu sana sana. Kila mshi hapa si nikamwite mke wangu aje kunisaidia kusoma. Ngoja nikamwite. Kama nimeitwa mbinguni niende na yeye, we akanitese huko mbinguni. Huyu unaweza ukamkuta hata akaanza kuchukua malaika na yeye anaambia unasapampa. Malaika anatoa, we bora nisome mwenyewe. Najikaza kiume. Mshirika anapaswa swa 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 si ndio hivyo? Anapaswa kufika anapaswa kufika.
Muda huo ni muda gani mzee? Au na jambo lako tu unataka unifanyie? Eh? Mimi nimekwambia nataka nikazule kidogo, nimeshindwa kukaa ndani peke yangu. Sasa uniache japo kidogo tu mimi nikazule zule afu mimi nitarudi hapa. Eh? Shida nini? Au kuongea na watu? Haya basi sawa. Mimi sitaongea na mtu yoyote yule. Nitaenda kunda tembea, nitaangalia hapa na pale, alafu nitarudi.
Nimesema rudi ndani.
Basi sawa, mimi narudi ndani. Lakini haya ni manyanyaso. Kama lengo lako lilikuwa ni kunisaidia, basi ungenisikiza na mimi kile ninachotaka. Eh? Sawa, mimi narudi ndani.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Wewe Bitausi. Samani Bitausi, ujumbe wako nimeupata. Lakini nimekuja hapa uniambie hicho kikao kinahusu nini. Maana usiku wa leo mimi sitokuwepo. Mama ameniita na ana jambo la msingi sana la kuniambia. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako ili niende kwa mama yangu.
Hivi unatutambia sisi kuhusu mama? Sisi pia tuna mama zetu, mpaka bibi zetu, na wengine tumefanikiwa kuwaua kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo usitutambie kuhusu mama sisi hapa.
Sasa wewe Bitausi, mimi hapa nimekuja kukupa taarifa kwamba sitokuwepo kwenye kikao. Sasa unavyoanza kunifokea, utazani nimekuchukulia bwana wako.
Wewe, hebu usiniharibie siku yangu. Si unanisikia? Sasa unataka uje kwenye kikao, hautaki usije.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Chukuliaje sisi? Mbona anatufanya watoto wadogo? Kikao hichi anakijua na kilikuwa cha kwake, ila nahisi ameanza kushirikiana na mzee Kikoti na ndio maana kawa jeuri. Sasa hamna shida, hamna shida kabisa, hamna shida.
Mama, kuwa makini sana na hili. Huenda Tau anataka kutuzunguka, na tusipoangalia vizuri tonge litatuponyoka mdomoni.
Labda mimi sio Bitausi mnyama, nitamuonyesha. Angoliwe, nenda kamfuate.
Mama, hapana, siendi. Kwani yeye hajui wajibu wake kwamba anatakiwa kuwahi hapa?
Mimi sio mama yako, mimi ni mkuu wako. Nenda kamfate.
Nisamee mama,
Sitaki masiala katika mambo yangu ya uchawi, na nikiamrisha kitu nataka kifanyike, la si hivyo tutapotezana. Yaani mtoto mdogo anataka kunisumbua mimi akili. Nataka nimfundishe Tau kwamba mimi ni nani. Ehe, nipe taarifa.
sijamkuta. Nimemkuta bwana wake tu kalala, tena amelala kama zoba. Yeye hayupo.
Atakuwa ameenda kwa mama yake, ameamua kupuuza wito wangu huu. Sasa nitamuonyesha. Yeye si anataka vita, mimi ndo vita yenyewe. Mnaweza kwenda kupumzika, mimi bado nipo. Oh. Na wewe unaweza ukaenda. Sasa wewe unakwenda kutumikia adhabu aliyopasa kutumikia mkeo, kwa sababu tukisema tukuchemshe nyama, nyama yako ni chungu, ni mbaya, ni nyeusi, haifai. Unafaa kuwa kibaraka changu nyumbani kwangu.
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Aikan. Aikan. We Aikan. Huyu mpaka kasaizi amelala. Aikan. Aikan. Au kalala. Ngoja nipate kuona. We Aikan. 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 Na yupo. Aikan. Aikan mume wangu. Mungu hayupo. Aikan.
Tena atakuwa ndo kamchukua mume wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Hai, baba, baba nakuomba kama umemchukua mume wangu baba, baba naomba mrudishie mume wangu baba, nakuomba nisaidie baba wangu mimi. Baba naomba unisaidie. Nisaidie mume wangu simuoni. Baba naomba kama umemchukua mume wangu naomba unirudishie baba, nakuomba. Baba nakuomba niko chini ya miguu yako baba. Baba nisaidie mume wangu simuoni. Baba kama umemchukua nirudishie mume wangu baba. Baba nakuomba simuoni baba naomba.
Mke wangu.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako? Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga.